Jina langu ni Ruga Ival, hujambo na karibu mtazamaji. Baadhi ya madereva wamelalamika wakidai kuwa wamekuwa wakiwekewa vizuizi vya misumari barabarani na maafisa wa kaunti wakati wa ukusanyaji wa taka. Wakizungumza na wanahabari nje ya kituo cha polisi cha Kericho, madereva hao wanasema wameathirika vibaya na hulka hiyo. Kamanda wa polisi eneo hilo Tom Makori amesema maafisa wa polisi wanachunguza tukio hilo na ameahidi kuchukua hatua kwa wahusika.
Wahudumu wa matatu kutoka mji huu wa Kericho wananyosha lawama askari wa kaunti ya Kericho kwa kutumia nguvu ya kupita kiasi na kuwarushia misumari ya kusimamisha magari kiholela. Hapo awali askari hawa walirusha kifaa hicho cha kusimamisha magari na kusababisha vifo vya watu wawili.
Wakati walikuja wakataka kunizuia nisipite. Vile walinizuia, mmoja akataka kunirushia spikes, tena akaogopa akaacha. Wa pili akanirushia mguu ya mbele, ya nyuma ikanishika. Vile walinirushia wakatoroka wakaingia hapa polisi ndani. Sasa mimi ile kitu nilikuwa naomba hii county government ya Kericho waangalie vile wataweza tusaidia. Juu kila mahali tumeishi tukikimbizwa hapa, hata tunashangaa ni shida gani inakuanga hapa. Mara unakuta gari zingine zinapepea kwa barabara, sisi tunaogopa tunatoroka, mpaka wakati una makosa unakuja unakamatwa tu bure.
Kila siku anatuwekea chuma, sio kwa barabara, sio kwa stage ndani, na hakuna ile sheria wakubwa yao wanashika. Mnaweza kuja gari imetobolewa mguu, muongee, mkishaongea anakuambia withdraw case, na ukiwithdraw mkirudi kwa ofisi mkikaa kama wiki moja anakuambia ufanye vile ulikuwa unataka na umesha withdraw case.
Tutafanya uchunguzi, faili itafunguliwa, tutaipeleka kotini. Kutoka pale tutapewa mwelekeo na ODPP. Yule yeyote ambaye ataonekana ya kwamba alifanya makosa atachukuliwa hatua.
Winnie Chepkemoi, NTV Mashinani, kutoka kaunti ya Kericho.